Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rebeka Patrick Mkilima.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Wa kwanza, Jumapili baada ya kushiriki mwili wa Kristo, nikaondoka nyumbani. Roho ikaniambia rudi tena kanisani, nikarudi.
Baada sasa ya kuendelea na maombi, nini kimetokea?
Baada ya kuendelea na maombi, mtesi dada yangu amekata moto ghafla Jumanne.
Mtesi wa familia kakata moto.
Wa kwanza kabisa kwa baba yetu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Shuhuda ya pili, dada yangu alikuwa amechanganyikiwa Mbeya ghafla, nikapeleka picha kichaa, nikapeleka picha kwa kuhani, nikatuma maji ya mfuniko mweupe na jiwe, nikaambia hili jiwe pandeni hapo nyumbani, maji kamwageni odini.
Akawa kichaa.
Siku hiyo hiyo alitoka,
Kwamba kumbe alikuwa tayari kwa hospitali, ni kichaa kabisa.
ndiyo siku kabisa. Siku hiyo hiyo baada ya kumwaga maji alitolewa odini na watesi wawili wamekata moto, kapona, wamekata moto, wamekata moto.
Naye kapona. Watesi wamekata moto naye kapona. Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ushuhuda wa tatu, mwezi wa 10 aliniingia inzi puani. Nilinuka, nilioza nyumba nzima, inzi walijaa, walitapakaa mpaka vyumba vya majirani. Kuhani alinijia akanigusa kwenye paja la uso, akaondoka siku ya kwanza. Siku ya pili wakarudi na Yesu. Kuhani amebeba beseni na mikasi, akaja akanibangua bangua. Yesu akaambia live live live, amekuja na mikasi, amebeba kibeseni cha hospitali na pamba.
Yaani sasa unamwona kwani amekuja kidaktari sasa.
Yesu akaambia umeona, ameoza ubongo.
Nini kikafanyika?
Kuhani akaanza kunipangusa pangusa. Yesu akaambia haya, mpake damu ya Yesu. Akanipaka damu ya Yesu, inzi wote wametoweka na kichwa kiuma tena, nikapona siku hiyo hiyo, nimepona kabisa.
Na umepona kabisa. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina ya kutosha.